Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebana, Peirre Liquid ama mzee wa Kileleni ni mtu ambaye alikuja kujibebea umaarufu sana kipindi hichi hapa kilichopita. Ebana, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Ebana, nimetanguliza kwa kukupa info kidogo kuhusiana na Peirre Liquid ama mzee wa Kileleni. Of course, Pierre bana ni mtu ambaye aliweza kujibebea umaarufu sana kupitia ulevi wake na kama zile pale. Of course ni mnywaji kama yeye mwenyewe alivyosema ama alivyowahi kusema hapo nyuma, na akaweza kusema kwamba ana dini na ishi kama zile pale, kwamba anasali kanisa la Katoliki na ishi kama zile pale. Ebana, Pierre ni mtu ambaye alijibebea umaarufu sana na aliweza kuwa karibu sana na msanii ama bidada ambaye anafahamika kwa jina la Wemasepetu, Tanzanian Sweetheart, ambaye hivi sasa bidada yule pale kuna issue ambayo iliweza kumkumba na akapewa kama adhabu hivi ya kusukumwa mahabusu kama siku 7 hivi. Pierre of course ni jamaa ambaye ama ni mshua ambaye kiufupi watu wengi waliweza kumchukulia positive na wengine wakamchukulia negative, na aliweza kuzua mzozo mkubwa sana pale ambapo kuna issue iliweza kutokea hapo nyuma kuhusiana na yeye, watu kusema kwamba amepewa mashavu lakini ukiangalia ni mlevi, na watu wengine wakasema kwamba bahati ni ya mtu, yani bahati ya mtu usilalie mlango wazi, ni nyota ya Pierre ama nyota yake imeamua kung'aa, hivyo ameweza kuonekana yeye na watu wasiweze kumsema vibaya. Bana, let's go direct to the business. Ni kuhusiana na bidada Wemasepetu kusukumwa mahabusu. Hii ni mara baada ya kupewa adhabu ya kukaa kule siku 7 pale ambapo mahakama ilikuwa inamhitaji afike, lakini alizingua ama hakuweza kutokea, na ilikuwa ni takriban kama mara mbili hivi, sio mara yake ya kwanza. Kwa mahakama ikaamua kumpa kitu kama adhabu hivi. Wasanii wengi sana waliweza kuungana na kumsupport ama kumuonesha kwamba hayuko peke yake na matatizo ni sehemu ya maisha. Of course tunaona paka video mbalimbali katika ukurasa wa Instagram zinaonesha kwamba bidada Wemasepetu watu wengi wako naye, sio lazima kwamba wako naye kule, ila wanampa moyo na kumsupport kwamba tuko pamoja, usijali, hilo nalo litapita. Of course ndo neno ambalo linatumika sana katika ukurasa ule pale wa Instagram ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wengi sana wameweza kuungana, akiwemo Elizabeth Michael Lulu na marafiki zake wengine wa karibu. Lakini speaking of marafiki zake wengine wa karibu, kuna marafiki zake ambao alikuwa nao karibu, lakini hivi sasa hawajaonyesha support yote ama kitu chochote cha kumuonesha kwamba wako pamoja. Watu wengi sana walimjia juu Kajala of course, na issue kama zile pale kuhusiana na Kajala, alikuwa karibu sana na Bidada Wemasepetu ama Bidada Wemasepetu alikuwa karibu sana na Kajala pale matatizo alipomkuta, lakini hivi sasa Wemasepetu amepatwa na matatizo, Kajala design fulani kama kamtenga, na watu wakaweza kumjia juu sana, wakaweza kusema kwamba yuko wapi Kajala, mbona kama amekaa kimya hivi na issue kama zile pale. Kitu kingine ni kuhusiana na msanii DiamondPlutnumz. Tunafahamu kwamba Diamond alishawahi kutoka mapenzi na Bidada Wemasepetu na issue kama zile pale. Diamond naye design fulani kama watu wakasema kwamba hajamsupport ama hajamuonyesha vile inavyotakiwa amuoneshe kwamba wako pamoja na issue kama zile pale. Bana, mimi nikasema so kesi Pierre ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Bidada Wemasepetu, alikuwa anampenda sana. Licha tu ya Bidada Wemasepetu, watu wengi sana walikuwa wanampenda Pierre, wakina Official Tunda, hata Mheshimiwa Madisi Jokate Mwegelo aliweza kumpa tenda ya kule Kisarawe. Of course Pierre anakubalika na kila mtu, lakini katika ukurasa wa Instagram wa Pierre hajaweza kumuona akimposti ama akionyesha kitu chochote kwa Bidada Wemasepetu. Inamaanisha amemsahau ama ni nini, ama ni mambo amekuwa mengi ametingwa. Na sio Pierre tu, watu wengi sana tukiona kwamba kuna wasanii mbalimbali ambao walikuwa karibu na Bidada Wemasepetu, kuna wakina Ommy Dimpoz na issue kama zile pale, watu wengi ambao walikuwa karibu yake, wengine wameweza kushow love, wengine hawaja show love. Hii imekaaje kwako? Site kutropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma na kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Usite kunifahamisha mimi ama kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, pia itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. You already know, utakuwa umetisha kinoma na ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Bana, Usite kumpa support ama kumuonesha bidhaa Wema Sepetu pia, kama hauna kabisa comment ya kusema pia ama cha kusema kabisa, kama hauna usite kutupisha comment yako kama Mungu yuko pamoja na wewe na ishi kama zile pale. Tunafahamu kwamba pale muda ambapo unajihisi umetengwa na ulimwengu kama wote ama dunia kama imekutenga hivi, unakumbuka kuna mtu mmoja ambaye hajawahi kutupa mkono, na maanisha ni Mwenyezi Mungu. Eh bana, mimi I go by the name of Slim JR_255, nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye ciao.